Mzee wa data, bila shaka uko salama kabisa.
Naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Chris, hofu kwako.
Mimi niko salama.
Basi kheri.
Asante sana.
Yeah.
Mzee wa data, natamani tuzungumzie kwa upande wa mnyamani Simba Sports Club mnyama.
Yeah.
Kwa namna ambavyo hivi karibuni alikuwa amezungumza msemaji ama semaji la Simba Sports Club mnyama, si mwingine ni Ahmed Ali juu ya Neo Maema, mchezaji huyu wa South Africa. Huenda ni deal done kutokana na ile kodi ambayo aliweza kuitoa. Lakini kuna jambo lilikuja hapa hivi karibuni mara baada ya South kucheza mechi yao ya kwanza ya CHAN mara baada ya kutoa sare dhidi ya Algeria.
Yeah.
Watu wakazungumza, oh, wamepigwa bomu au na kitu pale, mara kitu gani, mara kitu gani.
Yeah.
Sasa nilikuwa natamani kufahamu kwa faida yangu mimi na watazamaji wangu pia kuhusiana na huyu mchezaji Neo Maema.
Ndio.
Je, Simba ikitokea sasa ndo tayari ameshakamilika, kila kitu kishakamilika, Simba ameamba dume?
Yeah. Kwanza nianzie hapo mwisho.
Ndio.
Simba kwa kadri ulivyozungumza, quotes zile ambazo alizitoa Ahmed Ally kuelekea mechi ile waliocheza dhidi ya Algeria wakatoka 1-1 ni kama deal done, bado tu utambulisho. Kwa hiyo swala kama hapo unaweza ukaondoa, ingawa bado hajamtambulisha rasmi. Kuna maeneo mawili kwenye mechi dhidi ya Algeria, ni kweli yaliibuka maneno. Yaliibuka maneno kwa sababu gani? Afrika Kusini katika mechi dhidi ya Algeria waliupiga mwingi mno, wakamiliki mpira kwa asilimia 53. Lakini yeye Neo Maema akiwa ndio kapteni kama kiungo wa ushambuliaji kwenye mfumo wa kocha Molefi Ntseki wa baada ya golikipa, anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji mmoja kinara kule juu ambaye ni Kutumela. Alafu katika hao watatu hawa, yeye Neo Maema kwenye makaratasi alikuwa anaonekana anatokea upande wa pembeni kulia, guu lake lenye nguvu la kushoto, kumbuka umri miaka 29, urefu futi 5 na inchi 6. Sasa yeye alikuwa anaonekana anatokea kulia, kushoto kulikuwa na Masuku, katikati kulikuwa na Ndlondlo. Sawa? Kwenye kucheza kwake kwenye mechi ile, ingawa Afrika Kusini walimiliki zaidi mpira, mechi iliyoisha kwa sare ya 1-1, yeye hakuonekana akihusika sana kwenye mchezo na wala hakuonekana tishio kivile, kwa sababu hata tachi zake aligusa mpira mara 31 tu katika dakika 83 alizocheza, maana alitolewa katika dakika 83. Lakini ni katika mchezo ambao kwenye bao alilofunga naye alishiriki katika ujenzi wake. Ukiondoa hilo, pasi alitoa 20 zilizofika 16. Neo Maema katika mechi hiyo dhidi ya Algeria hakupiga shuti lolote katika dakika 83 alizocheza uwanjani. Sio shuti la kwenda nje wala la kulenga shabaha. Alipiga krosi mbili, hakuna yoyote iliyofika. Ndio maana maneno yakaibuka kuwa mengi. Lakini Maema katika mechi dhidi ya Guinea ambao walishinda 2-1, yeye akiwa nahodha kwa mara nyingine tena, safari hii akafanya kitu ambacho naona binafsi, kwa swali lako kwamba ataenda kuwalipa, naona miongoni mwa malipo anaenda kuwapa Simba ni namna Afrika Kusini walivyocheza dhidi ya Guinea. Ni mechi ambayo kwa ufupi yeye alicheza dakika 80. Mpangilio wa kikosi kama kawaida alikuwa katika wale viungo watatu wa ushambuliaji, nyuma ya Kutumela ambaye ni mshambuliaji kinara, mgongoni namba 7, kushoto kulikuwa na Masuku, mgongoni namba 15, yeye yupo upande wa kulia, gula lenye nguvu la kushoto, katikati yupo Ndlondlo. Sawa? Kwenye mechi hii tofauti na mechi iliyopita ambayo walimiliki zaidi mpira, kwenye mechi hii Afrika Kusini kwa mara ya kwanza katika mechi za karibuni wao walikuwa ni second best uwanjani, kwa maana dominant, walokuwa wakitawala mchezo, wakiubosi mchezo ni Guinea. Sawa? Walimiliki mpira kwa asilimia 64 Guinea. Afrika Kusini walimiliki mpira kwa asilimia 36 Guinea. Pasi walizopiga bila kujali zilizofika zilikuwa pasi 576. Afrika Kusini pasi 328. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwaje mizania kwenye kucheza. Lakini Guinea walipiga mashuti 21 katika hii mechi, Chris. Afrika Kusini walipiga mashuti 6 tu mechi nzima. Guinea kwenye mashuti 21, mawili yamelenga shabaha. Afrika Kusini mawili yamelenga shabaha. Ni mechi ambayo Afrika Kusini hawakugusa sana mipira. Afrika Kusini hawakupiga pasi nyingi kwa hizi stats ninazokupa. Lakini kwa Maema kwenye mechi hii ndio aligusa mipira zaidi kuliko ile mechi ambayo timu ilimiliki zaidi mpira, mechi dhidi ya Algeria iliyoisha 1-1. Mechi hii Maema aligusa mpira mara 44. Na ni mechi ambayo alicheza dakika 3 pungufu ya mechi iliyopita. Hii ikacheza dakika 80 akatolewa akaingia Ngubena. Mechi ile alicheza dakika 83 kagusa mpira mara 31. Hii dakika 80 kagusa mpira mara 44. Mechi ile Dakika nyingi 83, alitoa pasi 20 zimefika 16. Mechi hii katoa pasi 31 zimefika pasi 23, ufanisi asilimia 74. Yote 9. 10. Ingawa Afrika Kusini walikuwa ni timu ya pili uwanjani, namba 1 wakiwa Guinea. Yale mashuti mawili yaliyolenga shabaha ya Afrika Kusini katika mashuti 6 waliopiga kwenye mechi nzima, moja alilipiga yeye, alifunga bao la utangulizi dakika ya 10. Namna alivyofunga akitumia pasi nzuri kutoka kwa Kutumela, excellent, ilionyesha juu ya uzoefu wake katika kuutumikia mchezo huu. Kumbuka katika klabu ya Mamelodi Sundowns ndiko anakotoka, ambako ameichezea mechi 73, amefunga mabao 9, assist 5. Lakini kwa ujumla kwenye PSL unagundua amecheza mechi zaidi ya 100. Ni mzoefu. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns amecheza mechi 20, dakika 1027. Ana uzoefu wa kutosha. Na kwenye mechi hii ya pili ya CHAN waliocheza dhidi ya Guinea alipigania mipira 7, akafanikiwa mipira 3. Alikuwa na mambo mengi chanya, namna alivyokuwa akicheza, akiunganisha timu pale ambapo wao sasa katika ule muda mfupi wanaopata kwenda kushambulia lango la Guinea, Maema kama ilivyokuwa kwa Ndlondlo, kama ilivyokuwa kwa Masuku, Kutumela, walikuwa wazuri sana kwa sababu ni mechi ambayo waliamua wawe timu ya pili. Sasa kwa swali lako, Maema naona ana ujeuri, anaenda kuipa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo anakwenda kushiriki. Mbali na ligi kuu Tanzania bara, mbali na kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kwenye ligi ya mabingwa ndiko ambako naamini Simba kuna baadhi ya mechi watalazimika kwa timu ya pili. Hizi mechi nyingine kama ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine watakayoshiriki, kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano, Simba Day na mingine mingi, Simba kama kawaida yao chini ya Fadlu Davids wakitumia mfumo wa baada ya golikipa walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, watakuwa wakimiliki zaidi mpira, wao ndio dominant, wanacheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja. Lakini kwenye ligi ya mabingwa baadhi ya mechi wanaweza kukutana nazo ambazo wao watalazimika kuwa timu ya pili. Ukiwa timu ya pili unahitaji wachezaji wenye ukomavu wa kutosha kuhusiana na mchezo, maturity ya game. Maema hapa ndo anakuja kuchukua nafasi, kujua wapi pa kusimama wakati anashambulia kwenye mashambulizi machache, kwa sababu mkiwa timu ya pili matarajio ni kwamba wapinzani ndo watakuwa wanakuja sana kwenu. Zile mara chache mnazokwenda, nani anajua asimame wapi ili afunge? Hiki ndicho Maema amekionyesha katika mechi dhidi ya Guinea, akiitumikia timu yake ya taifa ya Bafana Bafana ya Afrika Kusini, kwa sababu akiwa Mamelodi ndo anamiliki mpira zaidi. Afrika Kusini yenyewe mechi nyingi wanamiliki zaidi. Mechi hii dhidi ya Guinea imeonyesha Simba atakapokutana na timu ambayo yenyewe ni dominant, inamiliki zaidi mpira, yeye anaweza kufanya nini? Ni kwa sababu kwenye safari ya Simba tunafahamu kwenye ligi ya mabingwa wataanza kwa kucheza dhidi ya Gaborone United ya Botswana. Tuchukulie kwamba wamepita, maana yake Simba hivi karibuni hizo sio anga zao. Wao ni watu wa kuanzia robo kwenda mbele. Msimu uliomalizika walifika fainali kombe la shirikisho la benki CRDB. Kuanzia 2018 19 walio miss kwenda robo ni msimu wa 2019 2020 tu walipotolewa na UD Songo. Misimu mingine kwenye michuano ya CAF, hiyo ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, break ya kwanza robo. Msimu uliopita uliomalizika 2024 25 break yao ilikuwa fainali dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo sitarajii dhidi ya Gaborone United, ingawa mpira unadunda, mpira lazima tuheshimu dakika 90, naona kana kwamba Simba wanapita. Hata inayofuata Simba kwa uzoefu wao na kikosi walichonacho chini ya Fadlu Davids wanapita. Kwa mfano, wakiingia makundi sasa hapa, kama wale walio juu kwa viwango vya ubora na wao wote wataingia makundi kama wao, manake Simba wapinzani wao kutoka poti 1 matarajio ni Al Ahly au Mamelodi au Esperance de Tunis au RS Berkane, klabu 4 kwa ubora barani Afrika kwa sasa, Simba ikiwa nafasi ya 5. Mmoja wao atakuwa poti 1. Poti 2 matarajio kama wale wote kwenye viwango vya ubora wote watafuzu. Hii ni assumptions. Poti 2 atakuwa Simba, yani mafikirio iwe hivyo. Simba atakuwa poti 2. Akiwa poti 2 hawezi kucheza na Yanga endapo naye atafuzu, maana atakuwa poti 2, hawezi kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani ambaye naye atakuwa poti 2 kama atafuzu hatua ya makundi, hawezi kucheza na Pyramids ambaye naye atakuwa poti 2. Kwa hiyo yeye poti 2 ndo atatoka, kwa sababu za poti moja hazikutani kwenye hatua ya makundi, kama kutana mbele huko. Poti 3 hapa ndo mtihani, kama watafuzu kwa mujibu wa mtiririko wa viwango vya ubora, poti 3 kutakuwa na ama ASEC Mimosas au FAR Rabat ya Morocco au Petro Atletico ya Angola au Orlando Pirates ambao ni wana nusu finali ya ligi ya mabingwa juzi tu hapa.
Poti 4 miongoni mwa wanaweza kuwepo ni pamoja na MC Alger endapo naye atafuzu hatua ya makundi alafu akaangukia. Kwa mfano, kundi liwe Simba, kuwe na Mamelodi. Nasema mfano, maana watazamaji wako sio mzee wa data mambo gani? Natolea mfano. Poti 1 katoka Mamelodi, poti 2 Simba, poti 3 katoka FAR Rabat, poti 4 katoka MC Alger. Ili kundi kwa vyovyote, kuna baadhi ya mechi Simba wanaweza wakaamua wao wawe timu ya pili. Wakiwa timu ya pili watahitaji watu kama Maema unaojua pa kujiposition ili wafunge katika mipira michache watakayokuwa wanakwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa swali lako, naona Maema kwa alichokifanya mechi dhidi ya Guinea akifunga bao dakika 10 katika mechi ambayo alishinda 2-1. Pia uzoefu wake wa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na akiwa na Mamelodi mpaka leo hii yeye ndio anavaa tambala, ndiye nahodha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini. Manake hapa Simba wana kitu kingine, sio tu ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja, katika kuzungumza na vijana Kante kama kina Ladack Chasambi, yani wale nao wana uzoefu, lakini yeye ni mzoefu zaidi kuzungumza na wenzake katika kufanya Simba iende kutimiza mpango wake. Kwa lugha nyingine, namuona Neo Maema akiwa fiti. Kumbuka na miaka 29, ashatumika sana. Changamoto ni juu ya utimamu wa kimwili katika nyakati ambazo kocha Fadlu Davids atamuhitaji. Akiwa fiti, naona kabisa kuna kitu anaenda kuiongezea Simba, na hasa jeuri, ubabe katika kucheza mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, kikubwa zaidi pale ambapo ataamua wao wabaki timu ya pili washambulie kwa kushtukiza. Ananusa nafasi, amedhihirisha hilo katika mechi dhidi ya Guinea wakati wakishinda mabao 2-1 katika mechi ambayo walizidiwa mno katika umiliki wa mpira, kufika kwa wapinzani kama nilivyotoka kuambia, wamefika wao kwa kupiga mashuti 6, Guinea mashuti 21, lakini ni mechi ambayo wao walipiga pasi 328, Guinea pasi 576, wao walipiga mashuti 6, Guinea mashuti 21, lakini mawili yalilenga lango kwa kila upande, wakapata ushindi wa mabao 2-1. Kile alichokionyesha ndo ubabe wenyewe huo, ndo ujeuri wenyewe huo, ndo uzoefu wenyewe huo, unaweza kumsaidia kocha Fadlu Davids katika kutimiza mipango yake kwenye baadhi ya mechi tata za ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele.
Naam, na kwa sababu mzee wa data umezungumza changamoto zake lakini pia faida zake uwanjani, basi mzee wa data mimi ni kushukuru sana.
Yeah. Shukran jazilan.